Mimi naitwa Dr. Tea Ntara, ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Sasa katika kujadili kamati ya maendeleo ya jamii, jambo ambalo mimi limenigusa zaidi ni swala zima la maadili. Ndugu waandishi wa habari, swala la maadili linatugusa wote sisi, na hasa sisi ambao sasa hivi ndio watu wazima. Na maadili hayo nataka kuelekeza zaidi kwa upande wa watoto. Walezi wa watoto ni baba na mama, lakini mama anachukua nafasi ya kwanza kwa sababu mara nyingi mtoto anakuwa karibu na mama. Ndugu waandishi wa habari, sasa hivi tunaona malezi yalivyo mabaya. Tunaona watoto wetu walivyobadilika, watoto wetu wanavyoharibika kimaadili. Tunasikia watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, lakini ukifanya utafiti inaonekana hao watoto hasa ulawiti wanaanzia kwenye familia. Wazazi tunajiachia kiasi kwamba kila mwanamume anayeingia ndani ya nyumba unamwamini, na hasa akiwa ni kaka yako. Kwa upande kina mama unasema lala na mjomba, lala na babu, lala na kaka yako, lala na binamu yako. Watoto wanaanzia hicho kitu kwenye familia, na ndio maana wakifika mashuleni wengine tayari hicho kitu wamejifunza kule. Sasa wakiwakuta wengine ambao tayari wanafanya, basi watoto wanaendelea kufanyiwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi wote kujua kabisa kwamba huyu mtoto anapokuwa nyumbani anaishije, anapokuwa shuleni anaishije. Na niwaombe wazazi, hasa kwa watoto wadogo. Wakati mwingine unamwachia tu msichana muogeshe. Msichana hawezi kumuogesha akamwangalia vizuri sehemu zote. Tujifunze wazazi, hasa kina mama, kuwaogesha watoto wetu wenye umri mdogo. Usimwachie, unamchukua mtoto wa kike unamwambia kaka yake amuogeshe. Kaka yake anamuogesha, anamshika sehemu zake za siri. Hapo ndio mambo yanapoanzia. Usimwamini mtoto, mtu yeyote anayeitwa mwanamme asiaminike. Tuwe makini kuangalia watoto wetu wanapokwenda shuleni hivyo hivyo. Sasa hivi mnaona watoto shuleni wanafanyiwa vitu vya ajabu, misikitini hivyo hivyo, makanisani hivyo hivyo. Kwa hiyo inatakiwa hii jamii sasa hivi tubadilike, tubadilike. Lakini niseme kitu kimoja, wazazi tunaofanya kazi hatuna muda kabisa na watoto. Unajali kazi kuliko kuangalia maendeleo ya watoto. Ukiamka asubuhi unajali kazi, ukitoka hapo jioni unaenda kwenye vikoba. Navyo hivyo tunaangalia muda mwingi unakaa kwenye vikoba. Hujui mtoto ameendaje wapi, amekula nini, lakini anacheza wapi. Tukiacha hapo, hata sisi tunaenda makanisani. Sikatai, lazima tuwe tunaenda kusali. Lakini mtu unakwenda kwenye maombi na kusali toka Jumatatu mpaka Jumatatu, unashinda kwenye maombi. Kumbe hayo maombi mengi, na mkiangalia ni wanawake ndio tunajaa huko. Hiyo yote ni kwa sababu ya matatizo yaliyomo, changamoto zilizomo kwenye familia. Kwa hiyo niwaombe wazazi tujipange, tujue kabisa sisi ndio tunaosababisha haya yote maadili yanapoputika. Mmesikia wenzangu akisema tutakuwa na jamii ya namna gani baada ya miaka 20. Leo tunaona swala la ushoga, watu tunalichekea. Na niwaambie waandishi wa habari, ushoga upo. Lazima tuwaangalie watoto na tuwakemee. Leo hii baada ya miaka 20 hatuna wanaume. Ni aibu. Hatuna wanaume. Ni aibu. Wanaume wamejikita kwenye kunywa pombe, kuvuta sijui shisha, kula madudu gani. Hii yote inaharibu maadili na mwishoni itafikia kwenye nguvu za kiume. Na niwaambie ukweli, shisha, sigara, mapombe makali yanasababisha nguvu za kiume zinapungua. Wewe kijana leo ukishafika miaka 40 huna nguvu za kiume. Tunategemea nini? Kwa sababu lazima watu tuishi na lazima watu tuzaliane. Ni kitu cha kawaida kuzaliana, lakini ukizungumza hicho watu wanaona ni kitu cha ajabu. Kuzaliana ni kitu cha kawaida, lakini utazaliana vipi? Hivi wewe hutaki kumleta kopi ya wewe ya mtoto kama wewe? Si kila mtu anataka kumleta kopi yake. Kwa hiyo inabidi tujiangalie, maadili yamepungua kabisa. Sasa nini cha kufanya? Wote tujipange, lakini na jeshi la polisi, mnaona taarifa zinatoka, lakini zinachukua muda mrefu mno kuchukuliwa hatua. Lakini mimi nilikwisha sema wakati fulani, labda tuchukue hatua kali. Watu wanashikwa wakitaka kufanyana wenyewe huko madudu ya ajabu, wakubwa kwa wakubwa afadhali, lakini mtoto mdogo innocent unamchukua unamfanyia vitu vya ajabu vya kumlawiti au kumbaka, huyo mtoto kweli inamganda kichwani. Na ndio maana sasa hivi mnaona wimbi kubwa la watoto wa mitaani. Mnafikiri ni kwa nini?
Watoto wengi wanafanyiwa vitu vibaya majumbani, wanakimbia. Licha ya huko kulawitiwa au kubakwa, lakini na wazazi, unampiga mtoto kama mbuzi. Mzazi na hasa mama wa kambo, unamtesa mtoto wa watu, inapelekea watoto kuhama, kukimbia kwenda mitaani. Haya yote mimi nakwambia ndio yanatuletea hii kitu naita maadili yamepungua. Kwa hiyo unaona sababu ziko nyingi. Nyinyi kina baba, unamleta mtoto pale uliyemzaa mtaa wa pili, unamleta nyumbani. Hujui mtoto huyo pale nyumbani anaishije na mama yule uliyemuoa. Hujui. Wewe unakwenda kazini unarudi, huulizi mtoto amekula nini, huangalii mavazi yake, huangalii shule yake. Mwingine anamrudisha mtoto asiende shule, amtumikishe kazi pale nyumbani. Lakini hii yote ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hiki kizazi kikiharibika, nani alaumiwe? Ni sisi ambao tupo sasa hivi. Kwa hiyo niombe wanajamii Tanzania, tusiige mambo ya nje. Tuwaangalie watoto wetu. Tutakuwa na taifa la namna gani? Hili ni janga. Tupige kelele. Tumeanzia huku chini, tunazungumzia huku chini kwa sababu huku chini ndio hawawezi kujitetea. Ingawa mimi ninapokwenda mashuleni, ninapoenda vyuo vikuu pia nawaambia vyuo vikuu, acheni tabia za ushoga. Acheni kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake wamejaa kibao. Tena idadi kubwa ya sensa, unaona idadi kubwa ya sensa imetoka juzi, katika watu milioni 61 wengi ni wanawake. Kwa nini uhangaike na mwanamume mwenzio? Wasichana, kwa nini uhangaike na msichana mwenzio? Sio tabia za Kiafrika, sio tabia za Kitanzania. Kwa hiyo hilo jambo wenzangu wamelizungumza mle, na tumeomba kabisa kwamba adhabu ziongezwe, tusileane. Mtu anapelekwa mahakamani, kesho unamwona kibaka, mbakaji anazurura mtaani. Na mimi nilishauri tu hao askari usalama wa taifa wapo, askari polisi wapo, hebu watoe adhabu kimya kimya. Wale watu wakishikwa kabisa na ushahidi upo, wawape adhabu kimya kimya, maisha yote wasiweze tena kushiriki katika hilo tendo lao la kubaka. Wafanye hivyo ili kizazi kichafu kiondoke. Kizazi kichafu kitaondokaje? Wale tukiwashughulikia wale, tukiwahasi wale, hatutapata kizazi chenye laana. Na wanaume ndio mnatakiwa nyinyi mwe wa kwanza kukemea na kulisemea hilo. Sisi tunapoongea kama wanawake, unaona wanaume mmekaa kimya. Ina maana nyinyi mnafurahia watoto wenu wakibakwa au wakilawitiwa. Sasa niwaombe wanaume ndio mwanze kusema, mwanamume yoyote atakayeshikwa na jambo hilo, nchi za wenzetu wanapigwa risasi, sisi tumfanyie kitu kimoja, wahasiwe. Wahasiwe, alafu hicho kizazi kitakufa taratibu na laana itatokea. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana, asanteni sana.
Sawa.
Tena niseme mwandishi wa habari, wala hujakosea. Sasa hivi huko boarding, hasa ile boarding ya kuanzia sijui chekechea, huko ndio watoto wanakuanza kuchezewa. Mbona kuna taarifa tulitoa kwamba kuna sehemu nyingine wale wale walezi wa watoto ndio wanaanza kuwashikashika watoto sehemu za siri. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuangalia. Wewe mtoto wako yuko darasa la kwanza unampeleka boarding, una akili nzuri wewe? Ni sifa. Na sasa hivi watu wengine wanawapeleka watoto huko boarding kwa sifa tu, kwamba mtoto wangu yuko private school anakaa boarding. Wanashindana watu mitaani kwenye, lakini watoto wanaanza huko. Sasa wale ambao hawakuanza kwenye familia, wale wanaanzia kule mashuleni. Unakuta mtoto anaanza kule, mama anakaa hana habari, akifika nyumbani kwake baadaye ndio anaambiwa hivi una habari mwanao ni shoga, anashtuka. Ameanzia wapi? Ni kweli nakubaliana na wewe mwandishi. Wengine wanaanzia mashuleni. Nchi za wenzetu sasa hivi wamesema watoto wadogo primary school hakuna kuwapeleka boarding, kwa sababu wamegundua boarding nako ndio sehemu watoto wanajifunza ufuska. Ufuska wanajifunza huko.
Sawa, asante mheshimiwa. Nimegundua kwamba lawama nyingi zinaelekea upande wa kiume, lakini tukiangalia matukio ya ushoga mara nyingi tunaona hao mashoga marafiki zao ni jinsia ya kike na ndio wanaowapa kampani kubwa. Pengine unatoa kauli gani kwa hao watu ambao ni mashoga lakini marafiki zao ni jinsia ya kike, na tunaona hivyo kuliko hao wa kiume ambao wamekuwa wakijificha ficha? Inaonekana kwamba hawa wa kike ndio wanawauza hawa mashoga.
Sasa nikwambie ukweli, yule mtu akishakuwa shoga, si anapenda zile tabia za kike kike? Kwa hiyo lazima anamtafuta rafiki wa kike. Anamtafuta rafiki wa kike ambaye watakwenda wote kwenye vidanguro, watakwenda wote kwenye ngoma kukatakata viuno, na ndio maana anamtafuta wa kike. Sasa hawezi kumtafuta wa kiume kwa sababu yeye anapokuwa shoga anajiweka kwenye nafasi ya mwanamke.
Yaani anajifanya mwanamke ingawa maumbile yake ni ya kiume. Kwa hiyo kama anachukua nafasi ya kike, ndio maana anataka kuwa na marafiki wa kike. Ndio watampeleka sehemu za madanguro, ndio watampeleka pia sehemu na yeye za kupata wanaume. Do you get my point? Hey, hawezi kuwa na rafiki wanaume. Lazima mtafute mwanamke kwa sababu anajua hao wanawake wana soko. Wanakopata yale masoko na mimi nitapata. Ndio maana wanakwenda wote namna hiyo.
Sawa, unatoa kauli gani sasa kwa hao wanawake? Maana wanaonekana wao pia ni sosi kubwa.
Sasa wanawake tayari wale wakisha kuwa ni wanafanya kazi za udanguro. Kwanza hatupendi hicho kitendo. Sasa ukisema wasiwashawishi tunakosea pia. Kwa sababu gani? Tayari wale wanaume wanaona wale ndio rafiki zao, hawawezi kumchagua mtu mwingine. Ni kuomba tu kwamba jamii yetu iondokane na hizo tabia mbaya za kulawiti, za ushoga, za ubakaji, za kutesa watoto na kadhalika. Lakini leo nimeshukuru sana kuhusu adhabu. Adhabu ya kupiga haitakiwi kabisa. Adhabu ya kupiga wala haitakiwi. Wazungu wanasema corporal punishment. Badala yake tuwape adhabu nyingine. Kwa mfano, unajua huyu mtoto anapenda sana kwenda kuogelea. Unaomba, kwa sababu umefanya hivyo, hutakwenda kuogelea. Lakini ukifanya hivyo nakupa nafasi ya kuogelea. Hizo ndio adhabu. Kwa sababu leo ulikuwa hujafanya homework yako, basi leo hutaangalia katuni. Hizo ndio adhabu. Lakini unampigisha magoti, sijui anashika mawe, sijui unamtandika viboko, halafu mnasema hata hivyo viboko vinne. Ndugu mwandishi wa habari, viboko vinne inategemea nani anapiga. Uchukue mfano, umchukue Tea Ntara, ana mwanafunzi pale, mwambie haya Tea Ntara, mpige viboko huyu vinne. Alafu mchukue Getere, mwambie Getere na wewe mpige huyu viboko vinne. Hivi anayepigwa na Tea Ntara na anayepigwa na Mheshimiwa Getere, yupi ataumia?
Jibu liko wazi, Tetele.
Yupi ataumia? Sasa ndio maana tunasema hivi viboko inategemea na strength ya ile fimbo umeipigaje. Au niseme umchukue Tabasamu. Itakuwaje? Jamani, viboko, why viboko? Viboko havitakiwi. Hata vitabu vyetu hivi vya mitaala ya elimu, vitabu vyote vya elimu na psychology vinakataza viboko. Viboko sio tu shule.
Mheshimiwa, unazungumziaje kuhusu tamthilia zile zinazoonyeshwa za nje na kuhusiana na
Tena umenifurahisha, unanifurahisha sana.
Mara nyingi za Kifilipino.
Usimention nchi bana.
Sasa nataka kusema ukweli.
Peleka moja kwa moja ndio Sultani Tatoa.
Hebu niambie zile tamthilia zote zinazoonyeshwa zinavyokuwa na maadili. Hivi mnaona hata akimkumbatia mwenzake huoni wanaingia kitandani, sijui wanavua nguo kama za Kinigeria. Wale tamthilia zao za nidhamu. Na mimi niwapongeze sana Azam. Tamthilia zote zinazoonyeshwa na Azam zina nidhamu. Hiyo lazima tuseme ukweli. Ukiangalia sijui The Revenge, ukaangalia ile nyingine inaitwa Scandal, mimi naziangalia wakati mwingine nikiwahi. Maadili. Wale wanafanya michezo lakini sio kwenda kufanya kitandani. Zile tamthilia za Kinigeria, watu wanavua nguo, watu wamevaa chupi, anaonekana kabisa amefungua zip. Yaani hazina maadili kabisa. Lakini ndio tunazozipenda sisi Waswahili. Vitu vichafu vichafu sisi ndio tunavipenda. Vitu vya aibu aibu ndio tunavipenda. Tamthilia Azam, kwanza umenikumbusha kitu kizuri. Katika watu nimewavulia kofia, katika watu nataka kuwasifia ni tamthilia za Azam. Wamezichagua zile za Wafilipino, wamechagua zile wale wa Uturuki wale. Wamewachagua wale, sasa hivi wanaonyesha hizi za Mkorea, hizi za Scandal. Hakuna uchafu, lakini ni nzuri inayofundisha. Tamthilia zetu tumeiga. Mimi juzi nilikuwa naangalia mtu anamtukana mwenzake kwenye tamthilia. Unatukana tu si baya, mtoto anaiga. Anaiga. Hata yule mwalimu unamwadhibu mtoto, halafu mtoto hapo pakasema sasa una matusi machafu, unataka kumfundisha mtoto lakini unamtukana tusi zito kama ile. Yaani sisi tubadilike jamani, ndio maana wanasema tukibadilika tutaitwa wastaarabu, lakini kwa kifupi ustaarabu umepungua sana. Tutazungumza, tutaandika kwenye magazeti, lakini watu wa Tanzania ni waombe tuwe wastaarabu.